Mchungaji Julius Mbwambo, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa huu wa Korogwe. Leo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2024, ikiwa siku ya Sabato, nimebarikiwa sana kutembea katika eneo la Ambangulu katika milima ya Korogwe. Na nimebarikiwa hapa nyuma yangu wako wazee wa kanisa wa eneo hili, na hapa tuliposimama ni mahali ambapo linajengwa kanisa la kudumu. Pembeni yangu pale liko kanisa dogo ambalo kwa sasa wanatumia, lakini tunamuomba Mungu ya kwamba kanisa hili la kudumu likamilike ili watu wa Mungu waweze kumwabudu Mungu katika eneo hili. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Ninakusihi toa sadaka yako utakapopata ujumbe huu kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu katika maeneo mapya, hasa huku maeneo ya Ambangulu. Mungu akubariki sana, nikutakie baraka za Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea kubarikiwa. Mahali hapa nilipo ni eneo la Ambangulu, mahali ambapo leo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024 tumefanya ubatizo wa watu watatu na washiriki wakiwa wamefurahi kwa pamoja, tumemtukuza Mungu. Biblia inasema ni furaha kubwa sana mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Leo tumebatiza watu watatu, ni matumaini yetu ya kwamba mbingu zimefurahi. Ungana nasi katika furaha hii kwa hili ambalo limefanyika hapa Ambangulu siku ya leo, na Bwana akubariki sana. Ombea kazi ya Mungu katika maeneo haya mapya ya kazi, maeneo ya Ambangulu na mtaa mzima wa Korogwe, na Bwana akubariki sana. Pamoja na Yesu
Tutaenda zaidi ya kawaida.
Pamoja na Yesu
Tutaenda zaidi ya kawaida.
Pamoja na Yesu
Tutaenda zaidi ya kawaida.
Amen.
Amen.
Mungu abariki sana.